Anachukua nini kwanza, anasema nini, halafu anatoa nini kwanza, anasema nini? Swali gumu afu zuri, safi. Lakini watu wataweza. Si ndio tulijifunza tena siku ile tulikuwa pamoja hapa. Kwanza kabisa anatoa nini? Mkono. Haya, Ekaristi Takatifu anatoa nini? Watoto? Mkono. Kuna wengine wanapataga zawadi. Anatoa nini? Kwanza anageuza mkate kuwa mwili. Ehe, kwa maneno gani? Kwa maneno gani? Huyu daima ni wa kwanza kila wakati. Ehe, kwa maneno gani? Kwa wengine sasa. Kwa maneno gani? Ehe, maiki sasa iko moja na shida hii. Haya mwana wane, simama, sauti. Safi. Kwa maneno gani? Ehe, kwa mageuzo. Maneno ya mageuzo yanasemaje? Mike, sogea.
Pale Yesu alipotoa mkate, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa maondoleo ya dhambi.
Bwana.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi."
Kanisa zima makofi ya Kikristo kwa mtoto. Safi kabisa. Anastahili zawadi huyu. Huyu anastahili maneno mazito, anastahili zawadi huyu. Nani atampa zawadi mtoto? Tuachie moyo. Safi kabisa. Zawadi mtoto. Unanyanyua mkono utampa baadaye. Nataka umpe zawadi. Safi kabisa, wameiva. Sasa wako wengi wanaojua hivi, karibu wote wanajua haya. Jinsi ambavyo Ekaristi Takatifu inaletwa na kuwekwa katika kanisa na Mungu kuwa pamoja nasi daima. Safi kabisa. Zawadi. Zawadi kwa mtoto. Kama kubwa angekuwa mtoto wako. Zawadi. Jamani, mtoto amefanya vizuri, mtieni moyo. Zawadi. Kaka Kamugisha mtoto huyo apate zawadi. Kwa kweli, mtoto mleavyo ndivyo mkuavyo. Ehe. Utampa nini kaka Kamugisha? Mwana wane utapata zawadi ya shilingi 5,000. Shukuru, tuone malezi ya kushukuru.
Asante, Mungu akubariki.
Sema amina mwana wane. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo tunaona Ekaristi Takatifu ambavyo inaletwa. Yesu Ekaristi anabaki ndani yetu na kati yetu kwa njia gani? Yesu Ekaristi anabaki ndani yetu na kati yetu kwa njia ya taja mawili, njia mbili. Fikiria vizuri. Yesu Ekaristi anabaki ndani yetu na kati yetu kwa njia ya, safi kabisa. No, wamenyanyua mikono. Ehe, wewe mwenye maji. Amevaa shomba na maji. Njoo hapa mwana wangu. Yesu Ekaristi anabaki kati yetu na ndani yetu sisi Wakristo wa Katoliki kwa njia
Mkate na divai.
ya mkate na divai, kwa njia ya kupokea mkate na divai. Kumpokea Yesu katika maumbo mangapi? Mawili, ya mkate na divai. Jamani, wameiva hawajaiva? Anastahili zawadi. Anayempa zawadi mwana wane, mtihani wa mwisho zawadi. Asante sana, unajitolea tu, kwani nini bwana? Kanisa linakuwa. Amina, mama amejitolea pale. Mwana wane utampa nini? Dada, yule mama atakupa 5,000. Umejibu vema maswali. Mungu akubariki. Naomba umshukuru.
Asante, Mungu akubariki.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ukumbuke utapata shilingi 5,000. Kitu cha kwanza baada ya kupata pato lolote, swali la tatu. Baada ya kupata pato lolote, kitu cha kwanza Mungu anataka tufanye nini? Ili tumtunze Yesu akae ndani yetu na kati yetu kwa njia ya kanisa lake. Anataka Mungu tufanye nini? Ehe, kaka, naomba kaka mrefu uje. Njoo. Njoo basi usemee hapa mwana. Safi. Ukipata pato lolote manake Mungu amekupa. Kwani hizi 5,000 watoto walipanga? Si Mungu tu. Lazima tumrudishie Mungu shukurani kwa kutimiza amri yake kwa njia ya kanisa. Tukipata pato lolote kabla ya kutumia tunapaswa kufanya nini mwana wangu?
Tunatakiwa kutoa fungu la kumi.
Makubwa safi kabisa. Tunapaswa kutoa fungu la 10. Swali la nyongeza. Fungu la 10 la shilingi 5,000 ni shilingi ngapi? Hapo sasa shule.
2,500.
Safi. Mwingine amsaidie rafiki, mpendane. Watoto wa komunyo ya kwanza wanapendana. 1 ya 10 ya 5,000 zaka ni shilingi ngapi? Safi kabisa, watoto wanafanya hesabu, wanawake. Yule kaka atapata zawadi ya soda kutoka kwa paroko. Makofi mengi. 1 ya 10 ya soda ile atatoa fungu la 10. Asante watoto.
500.
500 ni nini?
Fungu la kumi.
Fungu la 10 la shilingi ngapi?
5,000.
Safi kabisa, pasha pasha wote kanisa zima. Pasha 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 pasha. Choma mara tatu. Asante sana. Kwa hiyo tunaona namna ya kukaa na Yesu wa Ekaristi ni kuwa na dhamiri safi baada ya kufanya toba na kuungama na kumpokea Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Ni kwa njia zipi tutamfukuza Yesu asikae ndani mwetu? Ni kwa njia gani? Safi kabisa. Maswali hayapo kwenye katekismu, ni akili watoto. Asante sana. Ni kwa njia zipi tunamfukuza Yesu asikae ndani mwetu? Njia zipi jamani? Sasa wale wavivu wa ibada, wavivu wa misa, wale wakohozi, wezi wezi, ni kwa njia zipi? Ehe, makofi mengi sana nafanyaje kuchagua? Mungu wangu. Ehe, kaka anakuja mzee Hando. Ni kwa njia zipi tutamfukuza Yesu asiwe ndani mwetu katika maumbo ya mkate na divai?
Tenda dhambi.
Kutenda dhambi. Safi kabisa. Kutenda dhambi. Baki hapa hapa. Kutenda dhambi ndiko kufanya nini? Dhambi ndiko kufanya nini? Ehe, kaka. Huyu anaitwa kaka Kavindi. Wala usiwe na wasiwasi. Kutenda dhambi ndiko kufanya nini?
Kutenda dhambi maana yake, kutenda dhambi maana yake unafanya kitu kwa makusudi.
Sauti mwana wangu. Safi, safi. Ngoja. Unafanya kitu cha aina gani kwa makusudi? Ngoja, fanya subiri. Tunaenda polepole. Unafanya kitu cha aina gani kwa makusudi ambacho kitakufanya uonekane umetenda dhambi? Ni kitu cha aina gani? Ehe, uongo kwa makusudi. Twende, taja. Taja unavyofanya wewe. Uchoyo kwa makusudi. Ehe. Twende mwana wangu. Sauti sasa.
Ukiambiwa kitu unakataa.
Naam. Unakuambiwa kitu na wazazi ama walezi na kadhalika unakataa. Cha nne karibu namaliza. Bado viwili. Wizi, unajichukulia vitu bila kuomba na kadhalika. Ukipewa sadaka una chenji, unanunulia bigiji, huo ni wizi, ni dhambi. Wivu, unakuwa na wivu, wewe vivu, wenzako wanafanya shughuli vizuri, wanapata zawadi, we wivu. Mpe na mwenzako taje kimoja. Matendo ambayo unatenda kwa makusudi ni dhambi, unamfukuza Yesu ndani mwako. Taja mwana wangu.
Vile ambavyo babu anakugombezaga na mama. Taja kimoja au viwili. Utafeli mtihani, jiongeze. Weka mic, weka mic. Uchoyo. Safi kabisa. Mpige magoti kwa Yesu, mshukuru mwema. Safi kabisa. Pasha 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 wote, pasha pasha, wamepata watoto, pasha, changamka kanisa, ndio hivi. Na wewe ulifundishwa mengine kumbe sahau, pasha pasha, choma mara tano. Asante sana. Asante sana. Basi watoto wema, sikilize sasa, tunamalizia. Na baadaye kuna swali tu la mwisho. Tumeona jinsi ambavyo Mungu anabaki nasi kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu inatengenezwa na nani? Na padre. Kwa njia ya sadaka ya misa takatifu. Anatoa mkate, anaugeuza kuwa mwili wa Yesu. Anatoa divai, anaigeuza kuwa damu ya Yesu. Na sisi kwa dhamiri safi, baada ya kujiandaa kufanya toba na kuungama, tunampokea Yesu ndani mwetu. Sasa fundisho la mwisho, tukishampokea Yesu kuwa ndani yetu na baada ya kupewa Ekaristi Takatifu kama zawadi ya uwepo wa Mungu kati yetu, jukumu letu ni la mambo matatu. Tuseme wote, mambo matatu. Kwa hivyo jukumu letu la kwanza, baada ya Yesu Ekaristi kuwa kati yetu, tunapaswa tufanye bidii ya kujiweka kwenye mazingira ya kumshukuru. Kwa hivyo Ekaristi Takatifu ni shukurani ya uwepo wa Mungu kati yetu. Kwa Ekaristi Takatifu ni shukurani. Sadaka ya misa takatifu ni shukurani. Tunapojiandaa vyema na kumpokea Yesu wa Ekaristi ni shukurani kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Kwa hiyo Ekaristi Takatifu ni shukurani. Kwa hiyo katika maisha yetu, ninyi watoto ambao leo mnampokea Yesu wa Ekaristi kwa mara ya kwanza, jitahidini kumpokea mara nyingi mkiwa na hali njema ya kiroho, kwa kuungama dhambi zenu mara kwa mara, ili kuendelea kumshukuru Mungu. Mmependeza hivi kwa sababu Mungu anawapenda. Wazazi wenu wamewaandaa hivi na walezi, masista na makatekista, kwa sababu Mungu anawapenda. Mko viti vya mbele hivi kwa sababu Mungu anawapenda. Mtampokea Yesu leo kwa mara ya kwanza katika maumbo ya mkate na divai kwa sababu Mungu anawapenda. Mtajongea kumpokea kwa sababu mmetambua anawapenda, mnamshukuru. Kwa hiyo muendelee katika maisha yenu kumshukuru. Ndio maana kuanzia leo mkipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu, mtakuja misa kila siku kumpokea mkiwa na hali njema kama sehemu ya nini? Ya kumshukuru. Usikose misa asubuhi saa 12:30, mje mpokee, mje mpokee, muimarike, mje mpokee, mpate nguvu zaidi, mje mpokee. Umeelewa watoto? Mje mpokee daima, mpokee katika maisha yenu, msikose kumpokea, lakini msimpokee mkiwa mmetenda dhambi. Lazima mkitenda dhambi mnafunga mlango wa kumpokea Yesu, mlango wa neema ya Mungu. Na kuufungua mlango wa neema ya Mungu ni kufanya toba na kuungama dhambi zetu. Kila siku Jumamosi mnakuja kuungama saa 11. Kila Jumamosi, kila Jumamosi saa 11. Kila juma ngapi? Jumamosi saa 11. Watakao kuja punga mkono, tukubaliane hapa hapa mbele ya Yesu Ekaristi, na kama unaona hutakuja shusha mkono, nitakufuata huko huko. Tumsifu Yesu Kristo. Mmesikia jukumu letu ni kufanya nini? Kumshukuru. Ekaristi Takatifu ni nini? Ni shukurani. Wote mtambue Ekaristi Takatifu ni shukurani kwa Mungu. Unapokuja kupokea kwa unyenyekevu, ukimshukuru Mungu aliyopo kwa ajili yetu, na wewe uko tayari kumkaribisha awe ndani mwako, na wewe uwe ndani mwako. Kwa hiyo unapokuja hakikisha unatafakari. Jambo la pili, wajibu wetu kwa Ekaristi Takatifu. Wajibu wetu wa pili kwa Ekaristi Takatifu. Wajibu wetu wa pili wa Ekaristi Takatifu ni kumtangaza. Semeni kumtangaza. Kumshuhudia. Wajibu wetu ni kutangaza kwamba Mungu yupo pamoja nasi daima kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Tumtangaze. La tatu, twende haraka. Jambo la tatu, mambo mangapi? La tatu. Tauliza maswali baadaye. La kwanza, shukurani.
La pili, kushuhudia na kutangaza. La tatu ni kwamba tunapompokea Yesu wa Ekaristi kila wakati tunapata nguvu ya kiroho, tunapata chakula cha kiroho dhidi ya ubaya wa dunia, dhidi ya vishawishi vibaya, dhidi ya shetani. Kwa hiyo kwa kumpokea Yesu Ekaristi tukiwa na hali njema tunapata chakula cha kiroho. Kazaneni sana watoto, mniangalie mimi jamani, msiangalie wengine. Kazaneni sana katika maisha yetu kula chakula kizuri cha kimwili. Kazaneni pia katika maisha yetu kula chakula cha kiroho, Ekaristi Takatifu, mkiwa na hali njema, mkifuata amri za Mungu na za kanisa, mkijiandaa vema, jitahidini kutunza hayo matatu. Na kuhusu hilo la tatu, Ekaristi Takatifu, chakula cha kiroho, wazazi na walezi, hata kwenye sherehe za leo, watambueni watoto wamepokea shukrani ya pekee kwa Mungu siku ya leo. Wamemshukuru Mungu, wakampokea, wakakubali kwamba namba mbili watamshuhudia na kumtangaza. Wasaidieni watoto watangaze kile walichokipokea. Hata kwenye sherehe wasaidieni watoto. Sherehe ziwe na sura ya ukanisa, ziwe za sura ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Sherehe yenye ukarimu kwa majirani, sherehe yenye upendo, sherehe yenye kiasi. Tusifanye kufuru ukazana unamsaidia mtoto wako kushukuru kwa sababu amepata Yesu. Msaidie kumjengea msingi, atambue amepata nini, anaweza kutunza namna gani alichokipata na anaweza kupoteza namna gani. Pia jitahidini hata zawadi mnazowapatia watoto zilenge kutambua kwamba Mungu yuko pamoja nao, wamempokea kwa namna pekee kwa njia ya Ekaristi Takatifu, na wamtangaze. Wapeni zawadi za kiroho, zawadi za kuwakomboa katika maisha yao, zawadi za masomo, na si vinginevyo kumfurahisha mtoto kwa sababu anapenda kitu. Hapana, mfurahishe mtoto kwa sababu anapaswa kupenda kile ambacho amefundishwa, ameelewa, amekubali na amepokea. Tumuombe Mungu, mtihani umeisha. Tumuombe Mungu na mmefaulu wote. Piga makofi kwa Yesu. Tumuombe Mungu atujalie wote tuweze kuadhimisha sikukuu ya Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, uwepo wa Mungu wetu, na tumtangaze kwa imani, matumaini na mapendo. Kama parokia ni Ekaristi Takatifu ya pekee pale ambapo Mungu ametujalia neema tukaweza kufanya bidii ya kujiandaa mapema, tukaamua kwa ajili ya sifa na utukufu wa nguvu ya Ekaristi. Semeni nguvu ya Ekaristi Takatifu.
Nguvu ya Ekaristi Takatifu.
Kanisa zima, nguvu ya Ekaristi Takatifu,
Nguvu ya Ekaristi Takatifu.
faraja ya Ekaristi Takatifu,
Faraja ya Ekaristi Takatifu.
uponyaji wa Ekaristi Takatifu.
Uponyaji wa Ekaristi Takatifu.
Kama shukrani na heshima kwa Mungu katika uwepo wake kwa njia ya Ekaristi Takatifu, parokia tumeandaa kanisa la kumwabudia Yesu Ekaristi masaa 24. Mungu mwema na mwenye huruma ametenda kwa njia zake kupitia wema wenu, sadaka zenu, sala zenu na kutiana moyo. Na siku ya leo tutamweka Yesu Ekaristi kwa mara ya kwanza katika mahali palipo wazi kwa ajili ya wanaparokia wote na watu wote kumwabudu Yesu Ekaristi, kumshukuru Yesu Ekaristi, kutafuta uponyaji wa Yesu Ekaristi, kutafuta nguvu dhidi ya ubaya wa dunia ya Yesu Ekaristi na kumtangaza. Kwa hiyo tutaandamana katika vituo vyote vilivyopangwa, na kituo cha mwisho tutakuwa kwenye kanisa la kuabudia, na Yesu atakuwa nasi pale kwa muda ambao tutaelekezwa na kwa wakati wote. Mungu aendelee kutuimarisha, kutujalia neema yake, kutusamehe pale tunapopotosha yale yaliyo ya kwake kwa sababu ya nafasi zetu, na kuwa chumvi na taa kwa yale ya Mungu.